In life to be. Now, nimeona another one hapa anaitwa ni Favor Amondi. She's a girl, she's a lady. Anasema kwamba back then ali attend a brother's birthday party and one of his friends took advantage of her because she was drunk.
Oh my God.
Anasema she got pregnant na bado akapata zile STIs.
Oh my God.
Bado she is under treatment ya zile STIs. Anasema, "What pains me is that my brother was there when everything was happening and actually he offered his friend his room to sleep with me."
Wait, what? Is that even your real brother?
Mhm.
Eh, tufanye DNA bana.
Na wanasema kwamba my parents do not know the father of my unborn baby and they keep on calling me irresponsible and my brother has never bothered to defend me. His friend said that the baby is not his and whenever I am alone I think of taking my life away.
Uh-uh, please don't, sweetheart.
Hayo ni maneno yake Favor Amondi.
That is not good.
Honey,
That was
Not.
Honey, you're not alone. God is with you. We are behind you with prayers. And just know that God is with you no matter what. And death is never a solution.
Yeah, so that was basically hiyo ndio ilikuwa the lowest point in our life.
Oh my
People are going through a lot huku nje, either emotionally things happen. Maybe tusikie, maybe you also have issues. You also have your lowest points in life.
My lowest point in life, I've never thought of killing myself because I love life too much.
Exactly.
But sasa, I came to a point in my life where I gave up on God. I was like, nashinda nikikuomba nikupei.
You should not. I'm sorry.
You know what pained me the most? A friend of mine who never was, hadi hakuwa anaomba, she never even cared about God.
Lakini mambo iko sawa.
But mambo yake ilikuwa inamwendea poa because tulifukuzwa school fees na yeye, right? But somehow litu she got money and went back to school. And me, I'm there busy praying, kneeling down, my knees are black.
Umeenda mpaka
But God is
No, unaomba nini tu, unaendelea kuomba Mungu mpaka siku yako itafika.
So me,
Imefika hiyo siku na yako bado itafika.
She never prayed.
So usi give up.
Hadi she was like, "I don't believe in God and everything." And then there's me.
So what happened?
Ah, I gave up on God and then I was like, ukisikia kupea ni sawa, ukisikia utanipea, tunasonga hivyo.
Wenda hata wazazi wako Ah, hufai kugive up.
And then the following day, God came through. And then at some point I was like, ama mtu akigive up ndiye anabarikiwa.
Ah, zii, please don't. Ah, haifai.
Na nasikia Agneta amepinga sana, labda tuambie maybe what was your lowest point in life?
It was my lowest point in life.
Ile ulisikia bwana, even if hata uko na zile suicidal thoughts, maybe ulifeel uko chini kabisa.
Stori zangu ni mingi, hata ni mingi, ni mingi. Nikianza kupeana hapa tutafika hata saa 10.
That's one of them.
Umekuwa chini kabisa kwa sakafu.
Tupe moja.
Okay, there is a day nilikuwa mgonjwa. Then nilikuwa serious mgonjwa, inaenda to an extent unapata mpaka like family members kama watatu wako wagonjwa, wako hosi wote, then wewe unakuwa ile mgonjwa ile serious mpaka mnapelekwa to the same hospital. So imeenda to an extent nikasema, wa ama dunia ipasuke inimeze tu, because okay, the story is somehow complicated, but let me just cut it short. Ikafika to a point like I had to go under some nini, surgery. So after that surgery I was like, hii pesa yote tumespend, si Mungu anipee tu pesa at least nirudishie mzazi wangu.
Hata ni refund.
Yeah. Then like hiyo time ndo unasota, unasota, unapata hata una 10 bob, unashindwa utaanzia wapi kwamba tena pesa na hii pesa imetumika.
Una feel ni kama umekuwa a liability to your parents.
Ukajipea hopes. So it came to a time nikaanza hii academic writing. So nikaanza kupata tu pesa pesa hivi, nikaanza sasa kama Yeah.
Get back on your feet.
Sasa hapo nikasema haina haja u give up. Yeah, ndio maana nimekuambia usi give up. Kila mtu anakuwa na siku yake, siku yake itafika.
But at least I didn't give up on myself.
Wazungu wanasema Wazungu wanasema every cloud has a silver lining. Na kila mbwa ana siku yake. Kwa hivyo sijui wakisema hivyo walimaanisha nini. But I remember back then, nimekwambia 7 years ago, this is the reason why I took agriculture in high school. Now when I was in form 3, it happened that wakati wa kurudi shule, I think it was after the midterm. Na wakati tunarudi shule ni pale Machakos Boys. Na wakati tunarudi shule, it happened that nilikuwa na nywele, sijui unasema ni refu ama ni ndefu.
Nywele ndefu.
So ukifika pale kwa gate unarudishwa, unaambiwa nenda ukanyoe. So it was a group of students, kwa hivyo tukakuwa tumerudishwa.
Na wakati tumerudisha, what I did, pale, you know, in the neighborhood ya hiyo shule, kuna vinyozi, kuna nini, there is like a small market. Kwa hivyo mimi I left my bag pale kwa gate. Even and other students pia waliacha mifuko yao pale. So nikaenda kunyolewa. Nimeenda nimenyolewa haraka haraka because tulikuwa na ile deadline, kuna ile masaa huwezi ingia in that gate. It was, I think, past 5. So nimenyolewa haraka haraka, nimerudi. Now unajua ukiingia kwa gate kuna ile frisking. Wakati unafanyiwa frisking, you know, body frisking, then your bags and what. In my bag.
Ndio umesema hivyo. Ulikuwa umeweka nini?
In my bag, you know, ile kuacha the bag out pale kwa gate. It happened that some students walikuwa wamesneak bangi. Walikuwa wamejaribu kuingia na bangi. So wakaona the situation ikakuwa tricky. So they put it in my bag, you know, in my bag. Unajua hata ina confuse sana.
Mpaka unahitaji ile kama ya kuweka pesa.
12 rolls. 12 rolls ya bangi. Ikakuwa imewekwa pale. In fact, hata haikuwa imefichwa. Unajua, I had my books vile ziko arranged hapo juu, ka shopping kidogo hapo juu. So zilikuwa hapo juu na karatasi.
Shule ilikuwa maeneo gani?
It is in Machakos.
So ulikuwa father wa Machakos.
So what happened, eh? You know, I know I'm clean. That time hata sikuwa natumia drugs. I was clean. So mimi nimeingia tu na my confidence pale kwenda kufungua. In fact, wewe ndio unafungua mfuko ndio wafanye the frisking. Nimefungua mfuko, the first thing naona on top of my books ni bangi. So in fact, sikuingia hiyo shule. What I did, the suspension letter ililetwa hapo kwa gate.
Usiingie, utainfluence wengine.
Ililetwa hapo kwa gate. I had to go back to school. No, to home. I had to go back home, but which I didn't go back home. So what happened is that the suspension letter ilikuwa very tricky. Ilikuwa ni, you know, in normal circumstances, the suspension letter inafaa ikuwe for 2 weeks. You have to be suspended for 2 weeks, alafu kesi yako inakuja inasikilizwa. So what happened, eh? Nilipewa suspension ya until further notice.
Oh my God.
Hiyo ni kama unaenda for good.
That is worse than expulsion.
Wewe unarudi tu kufanya KCSE.
So what I did, nikafikiria now I'm going back home. Sasa unasema what happened? Bangi unasema umetoa wapi?
Yeah, na mzazi kuna Hawezi elewa.
Unaanza wapi? Unaanza wapi? Fee balance, I think nilikuwa na a fee balance of over 75,000. Fee balance. So nilikuwa nafikiria now, what will happen after this? So I remember the deputy there, the deputy principal kwa academic area. What he did, alichukua the number, phone number ya mzazi, akaniambia nimpatie na atapigia mzazi baadaye. So I went back home. Sikufika nyumbani because, you know, that fear, nilikuwa chini sana, you know, what will happen? So what I did, I went to my friend's house, my friend ambaye alikuwa amedrop out shule kitambo sana. So I spent for like a week. Like a week ikakuwa ni kesi. So what happened, the reason why nakwambia I never did business studies in high school. Now after that point, of course later I went back home na ikakuwa very tricky. So later on I transferred without a transfer letter. Nilienda tu, I attached myself to a certain school. That was back in 2017. Na when I went to that school, what happened is that mimi from form 1 to form 3 sikuwa nishaifanya business ama agriculture. I had never done those subjects. Nilikuwa nimefanya French, nimefanya art and other subjects. So when I went ahead to choose between agriculture and the business to start from introduction. Nianze from introduction now, I had to choose one. Ni gani utafit na ujue I have only like 1 year. Nimerudi form 4. Nimerudi form 4. There is no chance of repeating. So what I did, nikapiga hesabu rahisi sana, nikaona kwamba unajua pale kwa agriculture kuna that project which is equivalent to free marks. Maana hiyo ni kulima, mnalima, that is what you are being assessed. So I chose agriculture, of which nilipita vizuri sana. Ehe. So basically I would say that was my lowest point in life.
Hiyo hata mimi nime give up.
Whereby it was like a police, ilikuwa karibu ikuwe ni ya police case.
Yeah, bangi is a police case.
Because by 2016, Hiyo inaachwa hapo, that is evidence.
Hiyo ni evidence. Hadi inashikwa na karatasi.
You know, by 2016, if you can remember, walikuwa wamefanya some reviews. By that time Matiang'i ndio alikuwa the minister pale kwa education.
And he was a no nonsense man.
And walikuwa wameleta hii kwamba, you know, kulikuwa na a lot of ile drug abuse. So they had said that hata ukipatikana, even if you are a minor, even if you are a minor na umepatikana na illegal stuff, ulikuwa unaweza ukafungiwa na ukafunguliwa Mashtaka, you know, na maybe ukapelekwa in a juvenile court, you know, all that.
Unapelekwa pale ile shule.
So ilikuwa ni tricky sana. That was my lowest point. Up to date, huwa siamini.
And God saw you through despite everything.
Yeah, I never gave up and mambo ikasonga.
Umeshtuka. Umeshtuka siku ni mimi.
Yes, labda msikilizaji utapatia maybe your lowest point in life, you know, and what people should understand that wakati uko chini, that is not the end of everything. There is more to life. There is more things that you can do about your lowest situation in life.
Hakuna situation hudrain mtu kama za shule. Because there's a friend of mine, mwalimu, unaona hao walimu wenye ni neighbor, so kila siku shule anaanza kuambia, "Na jana si nilikuona ukipika?" So that teacher always insulted her with their home. Alafu ule mwalimu kwake ilikuwa ghorofa, so anaona kwenu vizuri.
Oh my God.
So at some point, the friend got tired and she beat the teacher kwa class. She really got tired because ana report, no one is doing anything. Anaenda anaambia head teacher, "This teacher is harassing me, but they are not doing anything." So she decided to take matters into her own hand. And ever since that day, heshima ilidumu hiyo darasa. Heshima ilidumu.
And now this goes to the community and, you know, the society. Huku nje, some cases, I've also heard of a case, kuna jamaa fulani, this guy was arrested pale Uhuru Gardens a while back. You know, alikuwa ameenda amepatana na the girlfriend, and he never knew that this girlfriend alikuwa ni a student, high school student.
Oh, no.
Ile tu mmepatana maybe kwa social media, you've met and so on and so forth. So this guy by that time alikuwa ni a form 4 leaver, bado hajajoin campus. So wakati wako pale, the mother of that girl akaappear na policeman. Kwa hivyo ikakuwa ni kesi, kwanza una interact na underage, Na ni mtoto wa shule, then akaekelewa kesi mingi sana, defilement and all that.
Aki. Na siku hizi watoto wa shule ni wakubwa, hata ukimwona unaweza dhani ni mtu wa uni. Alafu sisi sasa ndio tunakaa wa shule.
Now that guy alifungwa direct. I think it was 5 years. Now alikuwa anasema, okay, ilimuuma sana because it was like even like the first meeting, they were just speaking, walikuwa wamekaa tu and anasema ilikuwa ni kama being fixed. Na ikakuwa tricky, but anyway, he took it positively. Wakati aliingia pale aka enroll for studies akiwa kule prison. And now as you are speaking, that guy is a lawyer.
Eish.
Kwa hivyo what I'm saying is that your lowest point inaweza ikaturn, ikakuwa pia, ikakuwa ni a blessing in disguise.
We. Those people sliding in my DMs, can you please screenshot your IDs and send to me? I don't want to go to prison.